Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Natamani kusikia kina mama wanaomshangilia Bwana kwa ajili ya upendeleo. Kwa mama ni upendeleo, kwa mama ni rehema. Kuitwa mwanamke ni ushujaa. Shangilia Bwana kwa ajili ya upendeleo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, mshangilia Bwana kwa ajili ya upendeleo, kwa ajili ya nafasi ya pekee kuwa mwanamke. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, maana ametenda mambo makubwa. Haleluya! Mwanamke umepewa nafasi kubwa, mwanamke umepewa nafasi kubwa, sio tu kwa kuitwa mwanamke, bali wewe ni mbeba mizigo, wewe ni mbeba maono. Mwanamke ni shujaa, mahali popote anapita, hata katikati ya vita anapasua mawimbi, katikati ya bahari anaruka, katikati ya nyika mwanamke anapita. Oh, ninajisifu kwa sababu mimi ni mwanamke, tena mwanamke shujaa, tena mwanamke niliyeitwa na Bwana, na leo ninamtumikia katika roho na kweli, kwa sababu ndiye aliyeniita, ndiye aliyeniumba, ndiye aliyenifanya nilivyo. Oh, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya upendeleo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya upendeleo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Judith Lema. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele ya kanisa, na ninamshukuru Mungu kwa wewe mwanamke kunikubali kusimama hapa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi mlionipa. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima kuniamini ya kwamba leo ninaweza nikasema na kanisa. Mungu awabariki sana. Ninashukuru uongozi wa idara ya wanawake. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Somo letu tunalipata kutoka Mathayo. Haleluya. Mathayo 11. Mathayo 11 mstari ni ule wa 28 mpaka ule wa 31. Haleluya. Haleluya. Wa 30, sorry. Mathayo 11 mstari ule wa 28 mpaka 30, nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya, haleluya. Ni mwaliko wa upendo. Haleluya. Huu ni mwaliko wa upendo wa Yesu Kristo mwenyewe. Haya sio maneno ya hukumu. Haya sio maneno ya hukumu, bali ni mwaliko wa neema ya Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo awatii moyo waliokamilika, anawaita waliochoka. Hata kama umechoka na mzigo wa familia, hata kama umechoka na mizigo ya kifedha, hata kama umechoka na mizigo ya kiroho, hata kama umechoka na mizigo ya mawazo na hofu, Yesu Kristo anakualika leo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anakualika wewe rafiki, anakualika wewe jirani, Anakualika wewe baba, anakualika wewe mama, anakualika wewe kijana, anakualika wewe mtoto. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo leo tunaleta mizigo yetu msalabani. Leo tunaleta mizigo yetu kwa Yesu. Leo tunaleta maumivu yetu kwa Bwana. Leo tunatua mizigo tuliyobeba. Yamkini kuna mtu umembeba moyoni. Yamkini kuna mtu anasumbua moyo wako. Yamkini kuna vikwazo. Yamkini hata mwenzi wako huko ndani vita ni vikali. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya, haleluya. Mizigo ni nini? Haleluya. Mzigo ni kitu unachobeba muda mrefu bila msaada. Haleluya, haleluya. Ni jambo ambalo unalibeba miaka na miaka. Fulani amenitenda, mimi ninaomboleza, kila nikikutana naye moyo unapasuka pa. Leo huo mzigo Yesu anasema anakutua katika jina la Yesu. Leo huo mzigo Yesu anakutoa katika jina la Yesu. Mzigo ni nini? Mwanaume alikutenda kipindi fulani, hakukusaidia jambo fulani, kwenu kulikuwa na shida, ukalia. Alipopata shida kwa ukasema, oh, mbona alinitenda hivi? Leo Yesu anakutoa huo mzigo katika jina la Yesu. Leo Yesu anayatoa hayo maumivu katika jina la Yesu. Anakuondolea hiyo historia katika jina la Yesu. Anabadilisha historia mpya katika jina la Yesu. Unatembea ukiwa shujaa kwa sababu mizigo yote imetuliwa msalabani, na kwa kupigwa kwake, oh, mimi nikapona, mimi nikafunguliwa, nikawa huru. Na hata sasa ninasema yeye ni